Ruto alikaribishwa Kisumu vizuri sana. Sijui utasemaje kuhusu, kwa sababu Wakenya wanasema hawamtaki kuna baadhi ya Wakenya wanasema hawamtaki Ruto kulingana na gharama ya maisha, watu wamekosa kazi, makampuni vimefilisika, sijui nini imefanyika, Adani nini na nini. Na Ruto vile alienda Kisumu amekaribishwa na visindo. Wakati alienda Embu hakukaribishwa vizuri. Wasemaje sasa hapo?
Makaribisho ya Rais Ruto Kisumu ni kwamba mimi tasema taiunga mkono kwa sababu William ni rais wa Kenya na kule aliyeko ameenda kama rais, hakuenda kama kupiga siasa. So yale makaribisho, alipatiwa makaribisho kulingana na hadhi ya kiti chake cha urais, kwamba watu wa Kisumu walimkaribisha rais, hawakumkaribisha kama Ruto.
Walikaribishwa kama rais. Mbona kule Kiambu penye alienda, Embu penye alienda hakukaribishwa kama rais?
Wajua kule kuna kizungumkuti sana, ambacho kizungumkuti chenyewe ni kwamba ile sarakasi iliyotokea kumtimua naibu wa rais Bwana Rigathi GACHAGUA, hiyo watu wengi kule hawakuwa na ile, hawakubaliana na hilo swala, ambao kwangu mimi ndio GACHAGUA alikuwa anapanda mbegu ya ukabila. GACHAGUA alikuwa anagawanya nchi kulingana na kimrengo fulani, ambapo pia sio nzuri, lakini watu wengi wanakubaliana kwamba ile namna kumtimua ndio walikuwa wanasema iliyoko sio wakati mwafaka wa naibu rais kutimuliwa. Ndio sasa kuko na ile dukuduku, kuna ile sympathy kwamba GACHAGUA ameonewa, hata kama ndio alikuwa na makosa, lakini ile sympathy GACHAGUA sasa serikali ama William Ruto amempatia mileage kisura ya Kikenya.
Kwa pale.